Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ni rasmi sasa Simba imeipiga bao Yanga kivipi? Rasmi sasa kiungo wa Mamelodi, hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone aliyekuwa anakipiga kwa mkopo UD Songo ya Msumbiji, ni mchezaji halali wa Simba Sport Club baada ya kufanikiwa kumsainisha mkataba wa miaka 2. Usajili wa kiungo wa kwanza kwa Simba tangu dirisha dogo la usajili kufunguliwa ambalo lilifunguliwa Desemba 16 mwaka jana, ambalo litafungwa basi Januari 15 mwaka huu hapa. Simba imefanikisha usajili huo baada ya kuwazidi ujanja watani wao wa jadi Yanga ambao inaelezwa ilikuwepo kwenye mazungumzo ya kukamilisha usajili wake kabla ya kumsajili kiungo Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima aliyekuwa anakipiga AS Kigali ya Rwanda. Kwa mujibu wa mtandao wa klabu hiyo ya Simba, kiungo huyo wamefikia makubaliano mazuri na timu hiyo kabla ya kusaini mkataba wa kuichezea timu hiyo, ikielezwa atakipiga Msimbazi kwa muda wa miaka 2. Kiungo huyo juzi mchana alikabidhiwa jezi na kocha mpya wa timu hiyo Mbelgiji Sven, ambaye alimkaribisha mara baada ya kutua nchini usiku wa kuamkia juzi akitokea Afrika ya Kusini. Luis mara baada ya kumalizana na viongozi wa Simba, basi juzi aliweza kukabidhiwa ishara ya kuwa tayari ni mchezaji halali wa timu hiyo ambaye huenda akawa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kitakachoivaa Yanga, ambapo ni debi ambayo ilipigwa jana, lakini hakuweza kushiriki kunako basi mchezo huu ambao uliweza kupigwa kwa siku ya jana. Kiungo huyo basi kutaimarisha safu ya viungo katika timu hiyo ambayo tayari ina Francis Kahata, Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Gerson Fraga, Hassan Dilunga, Saidi Ndemla, Sharafu Shibobu, Ibrahim Ajibu pamoja na Jonas Mkude. Ndo kama hivyo tunasema kwamba Simba wamempiga bao Yanga kwa kuwa mchezaji huyo alikuwa akiwaniwa na klabu ya Yanga, lakini kutokana na kuzidiana kiuchumi Simba wameweza kumpiga bao Yanga na kuweza kumsajili Miquissone kutokea kule Mamelodi ambaye alikuwa akikipiga pale UD Songo kwa mkopo. Sports Lady Ray Kavishe nimekuletea hiyo hapo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uendelee kuhabarika na habari zetu kadha wa kadha ambazo huwa tunakusogezea hapa live kabisa.